Kwa takriban masaa mawili, rais na waziri mkuu akaingia faragani katika jumba la Harambee, ari kuu ikiwa kujadili na kutafuta mwafaka kuambatana na utata unaozingira uteuzi uliofanywa na rais kuhusiana na afisi za mwanasheria mkuu, jaji mkuu, mkurugenzi wa mashtaka wa umma na mratibu wa bajeti. Lakini kinyume na ilivyotarajiwa, mazungumzo yao yakagonga mwamba. Ni mkutano wao wa kwanza tangu kuzuka kwa utata huu, na ilitarajiwa kuwa wangelegeza kamba na kushauriana upya ili kutafuta mwafaka. Pia ilidhaniwa kuwa wangefutilia mbali majina yote na kuamua kuipa nafasi ya kutekeleza wajibu wake tume ya huduma za mahakama. Lakini badala yake mazungumzo yao yakigeuka na kuwa pigo kwa Wakenya, huku kwa mara ya kwanza viongozi waliopeperusha bendera ya katiba mpya wakionekana kulemewa na mzigo huo na kuamua kusubiri maafikiano ya kamati mbili za bunge zilizotwikwa jukumu la kuchunguza iwapo au la sheria ilikiukwa katika uteuzi huo. Hata hivyo, kwa kauli moja, rais na waziri mkuu wameahidi kuheshimu yatakayoafikiwa na kamati hizo na kwamba watahakikisha kuwa hakuna yeyote kati yao atakayekiuka sheria, hasa kuambatana na uteuzi katika afisi za umma. Kabla ya mkutano baina ya rais na waziri mkuu, rais pia alifanya mkutano na makamu wa rais Kalonzo Musyoka, waziri wa fedha Uhuru Kenyatta, waziri wa kawi Kiraitu Murungi, mbunge wa Kangundo Johnstone Muthama na mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba mpya Abdikadir Mohamed. Inakisiwa kuwa mkutano huo pia ulilenga kuzungumzia swala hili. Upande mwingine, afueni inaonekana kubisha hodi, hasa baada ya kamati ya bunge kuhusu haki na sheria na ile ya fedha kuanzisha rasmi vikao vyao. Upande mmoja, kamati ya fedha imeafikiana kuwa kwanza itatoa nafasi kwa umma kuwasilisha maoni yao kuhusiana na iwapo au la uteuzi wa William Kirwa ambaye ameteuliwa kama mratibu wa bajeti ulikiuka sheria na iwapo au la anastahili kupewa nafasi hiyo. Isitoshe, kamati hiyo pia imetoa nafasi kwa vinara wakuu kufika mbele ya kamati hiyo au kutuma wawakilishi wao kuwasilisha maoni yao. Fauka hayo, kamati hii pia imeamuru kuwa utendakazi wake hautoathiriwa kwa vyovyote vile na uamuzi uliotolewa na mahakama. Kwa sasa macho yote yanaelekezwa kwa kamati hizi mbili kuona iwapo zitaweza kutuliza joto hili. Zubeda Kananu, KTN Leo.